Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, Rais William Ruto hii leo ameongoza kikao cha wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza na baadaye cha baraza la mawaziri ambacho kilifanyika katika ikulu ya Nairobi. Miongoni mwa masuala ya msingi yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao umekuwa chanzo cha mjadala mkali kufuatia hofu na pingamizi za Wakenya kutozwa ushuru zaidi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Hisia kali zikiibuka kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao baadhi ya mapendekezo yake ni kuongeza ushuru ambao Wakenya wanatozwa. Rais William Ruto aliitisha kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza kwenye harakati za kuwashinikiza kuunga mkono mswada huo nje na ndani ya bunge.
To continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script.
The elected members in our coalition are the backbone of our programs and our governance, and we must at all times try to align our thinking with their thinking.
Kwenye kikao hicho kilichohudhuriwa pia na baadhi ya mawaziri na makatibu wa wizara, wabunge pia walielezewa kuhusu malengo ya rais kwenye pendekezo la makato ya ada ya 3% kwenye mishahara ya wafanyakazi itakayoelekezwa kwenye hazina ya mradi wa makazi nafuu.
Together we can share on ideas and we can have suggestions and we can persuade one another. And finally, we all agree that as Democrats, a good idea must always give way to a better one.
Kwa mujibu wa Ruto, hazina hiyo kando na kuwezesha Wakenya kumiliki nyumba pia itatoa ajira.
Kupitia kwa program ya housing tutapanga ajira milioni 1 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu. Na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza na makini sana because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all, and we must have a credible, intentional, practical plan on how to deal with unemployment.
Mswada wa fedha wa mwaka 2023 umekumbwa na pingamizi kutoka kwa washikadau wa sekta mbalimbali. Upande wa upinzani ukisema utapinga ukiwasilishwa bungeni kwa msingi kwamba unaongeza ushuru wakati gharama ya juu ya maisha inazidi kuandama Wakenya.
In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans.
Kwa mujibu wa baadhi ya wabunge waliohudhuria mkutano huo, Rais Ruto anashinikiza mswada huo upitishwe jinsi ulivyo bila mabadiliko yoyote. Hii ni licha ya kwamba mchakato wa kupokea maoni ya Wakenya unaendelea. Kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa ilianzisha mchakato huo Jumatatu na unatarajiwa kukamilika Jumatatu wiki ijayo. Jeff Kirui.